Tupo mjini Abuja nchini Nigeria. Jamaa anaitwa Raymond, rafiki zake humuita Ray. Ni mhudumu wa baa hii maarufu hapa mjini. Huyu naye anaitwa Julian, rafiki zake humuita Julia. Ni mhasibu na hapa yupo ofisini, ila kazi haziendi. Amegombana na mpenzi wake Beni. Anazidi kuomba msamaha ila hata hajibiwi. Sijui ndio kaachika, tutajua huko mbele. Karibu tuwe pamoja kufuatilia hii movie. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata notification kila tunapoweka video mpya. Vile vile usikose kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie watu wengi. Wanasema kizuri kula na mwenzio. Julia anafika nyumbani huku akiendelea kupiga simu, ila bado mpenzi wake hapokei. Uvumilivu kamshinda, akaamua atume voice note. Mpenzi, nimechoka na ukimya wako. Nakuja nyumbani kwako sasa hivi na umwambie huyo mlinzi asinizuie tena, la sivyo nitafanya kitu ambacho mwenyewe hutakuja kukiamini. Ghafla akajirudi, akafuta ile voice na kurekodi mpya. Mpenzi, umeniadhibu vya kutosha, hebu nionee huruma. Mwenzio upweke unanitesa, na kuomba angalau pokea simu zangu au nitumie ujumbe tafadhali. Baada ya kusubiri majibu na kukosa, Julia akatupa mkono pembeni, akachukua chupa la konyagi na kupiga pafu moja. Kidogo simu ikaita, kumbe Beni akapiga, akapokea kwa furaha kubwa sana. Beni akamwambia kwamba yupo nje. Julia akatoka kwa furaha kwenda kumfungulia. Jamaa anaingia anaonekana na hasira na kumwambia kwamba wanahitaji kuongea. Siwezi kuendelea kuwa na wewe, mwanamke mlevu namna hii. Julia akajaribu kumbembeleza. Kwa bahati mbaya alivyozidi kuongea akimsogelea, Beni akawa amesikia harufu ya pombe, akaanza kumtukana sana. Ghafla simu ya Beni ikaita, kumbe ex wake alikuwa akimpigia. Julia akaanza kulalamika akisema kwamba mbona wewe unanihukumu mimi na kunywa pombe na wewe bado unawasiliana na ex wako. Beni akamkiss kwa kumtuliza, kisha akamwambia kwamba mapenzi yao basi, akaondoka zake. Jioni tunamuona Julia yupo bar anapofanyia kazi Raymond. Lea alipomuona akashtuka. Julia akaomba apewe shoti mbili, vodka na tequila. Julia akaanza kupiga vyombo, niongezee 7 tafadhali. Julia yeye ni kumimina tu. Alipoanza kulewa, jamaa fulani akawa amejisogeza pale. Julia akaanza kumuuliza, hivi kwako utakuwa na pombe kali? Ina maana Julia yupo tayari kuondoka na mshikaji tayari. Du, jamani vyombo. Lea akamwambia jamaa kwamba Julia yupo na mtu, hivyo achane naye kabisa. Yule jamaa akawa ameondoka zake. Baadaye tunamuona Julia pombe zimemzidi uwezo. Lea akaamua amsaidie, akamtoa nje hadi kwenye gari lake. Alipomuuliza anapokaa, Demo akampa anwani ya ex wake. Hao mpaka kwa Beni. Raymond akagonga geti. Mlinzi akaja akamwambia ngoja nimuite bosi. Raymond akaanza kushangaa, kumbe ameolewa. Beni alipotoka na kugundua kwamba ni Julia alifoka sana. Akamwambia Beni kwamba Julia ni ex wake na hawana mahusiano yoyote tena, hivyo atoe takataka mbele ya geti lake. Basi Lei akaamua aondoke naye hadi kwake. Asubuhi Julia alipoamka akawa anashangaa mazingira na kujiuliza hapa nipo wapi. Ghafla Lei akawa ametokea, akamuuliza, akamwambia kwamba yupo kwake. Du, Julia akataka kupiga kelele akiomba msaada. Lei akamwambia aache ujinga na akamweleza kila kilichotokea usiku wa jana. Julia akadai anataka kuwahi kazini. Lei akamwambia nenda bafuni ukajiandae, kuna shati langu hapa naweza nikakupa ukavaa ukaenda nalo. Huyu hapa ni rafiki yake Julia, anaitwa Annabel, amekuja kumtembelea na Julia akamhadithia kila kilichotokea, akampa pole, akamwambia kuwa Beni hata sio mwanamume mzuri, hampendi, ni vile tu rafiki yake haoni. Yeye akawa tu anaulizia kuhusiana na mhudumu, je, ni mzuri? Natamani kukutana naye. Julia akamwahidi kwamba atampeleka na kufanyia kazi Raymond. Jioni wakawa wameenda na kufanyia kazi Raymond. Alipomwona akamuuliza, unaitwa nani? Siku ile hukuniambia jina. Rafiki yake akajibu, anaitwa Julia, mimi ni Anna na wewe ni handsome. Lei akawa ameshukuru. Anna amevutiwa na Lei hadi anashindwa kujizuia. Siku iliyofuata Julia akiwa ofisini anapokea simu kutoka kwa bosi wake akiomba kwamba kuna ripoti inabidi azisubmit. Julia akaahidi kwamba mpaka jioni atakuwa amesubmit kazi hiyo. Bosi alipokata simu, rafiki yake Anna akawa amepiga na kuanza kumsema, nilikwambia rafiki yangu, sijui nitakwambia mpaka lini. Beni hakupendi. Ona sasa alichokufanyia. Amemvalisha pete ya uchumba yule ex wake na picha nimekutumia WhatsApp. Aise, Julia alipoona zile picha akawa kama amevurugwa, akajisikia vibaya sana na kujua kwamba kumbe siku zote hizo jamaa alikuwa akimchiti na ex wake. Moja kwa moja Julia akawa ameenda bar, akaanza kupiga vyombo. Leo alipotaka kumshauri, Julia akamtukana sana, akamwambia wewe uko hapa kunihudumia, wewe zaidi nihudumia, usifuatilie maisha yangu. Leo akaamua kuwa mpole na kutulia, akaendelea na mambo yake. Siku iliyofuata Julia akashtushwa na simu ya bosi wake, akapokea. Shikamoo boss, za asubuhi. Upande wa pili bosi wake akawa anawaka. Hivi wewe mtoto, saa hizi saa ngapi? Muda huu ni asubuhi kweli? Na hujafika kazini. Simu unapigiwa hupokei. Boss, boss Julia akawa anashindwa kujieleza. Bosi akamtaarifu kwamba hata asijisumbue kufika kazini maana ameshasimamishwa kazi tayari. Julia aliposikia taarifa ile alilia kama mtoto huku akijilaumu. Usiku Anna akawa amerudi baa akimtaka Lei, ila jamaa mgumu kweli kweli, hataki mazoea. Anna anajaribu kumshawishi ila Lei anamwambia kwamba asimfananishe na wahudumu wasiojielewa na kujitambua. Lei akawa ameondoka zake na kumwacha Anna akiaibika peke yake. Baada ya siku Julia akawa amemfuata Lei amrudishe nguo yake na amwombe msamaha. Bahati nzuri akamkuta Lei akiwa Amesimama barabarani akisubiri usafiri ili aende chuo. Baada ya Julia kumwomba msamaha na kumpa ile nguo yake, akamwomba mpeleke chuo. Raymond akakubali. Hao wakaanza safari. Wakiwa njiani wanaongea, akawa anamuuliza kwa nini unafanya kazi ya hudumu? Ray akasema kwamba ni kitu anachokipenda tangia akiwa mtoto. Vile vile ile kazi inamsaidia kulipa ile ya chuo. Jioni Julia akawa amerudi baa, akamkuta mhudumu mwingine. Alipotaka kuondoka, Ray akatokea. Basi akamwomba akae amhudumie. Wakaanza kupiga stori, washaanza kuwa marafiki kama unavyoona. Baada ya siku, Ray akiwa anatembea tembea, akamwona Julia huku ameharibikiwa na gari. Julia akawa analalamika kwamba kutokana na kusimama kwa muda mrefu, viatu alivyokuwa amevaa vinamchosha. Ray akaona isiwe kesi, akavua viatu vyake akampa avae. Wakiwa bado wanapiga stori huku wanamsubiri fundi, wakaona amekawia. Jamaa akamwambia acha niangalie gari yako ina shida gani. Huyo akaitengeneza, gari ikawaka. Akafurahi sana. Julia akamwomba aondoke naye hadi kwake. Ray akakubali. Walipofika nyumbani kwa Julia, Julia akamuuliza nikupe kinywaji gani? Jamaa akamwambia nipe maji tu inatosha. Akamletea maji, yeye akaja na wine. Ray akajaribu kumueleza kwamba sio vizuri anavyotumia pombe kila wakati. Baada ya kusemwa sana, Julia akawa amezuga. Akamwambia kwamba naenda na yeye kuleta maji. Alipoenda huko, kumbe yeye akaweka pombe. Akaja pale akanywa, baadaye pombe zikamzidia, akawa amelewa. Ray akamchukua na kumpeleka chumbani. Alipomfikia chumbani, Julia akaanza kumuomba amkisi. Ray akamwambia natamani sana, lakini sio ukiwa katika hali hii. Julia akawa anajisikia vibaya. Kwa hiyo umenikataa, sina kazi, sina mpenzi, maisha yangu sijui yamekuaje. Akamwambia wala hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kidogo Julia akawa amepitiwa na usingizi. Ray alipotoka pale bwana akagundua kuwa muda wote ule Julia alikuwa hanywi maji, alikuwa anakunywa pombe. Alipoanza kukagua mle ndani hakuamini, yani kila kona ya nyumba ina pombe, hadi ameficha pombe ndani ya washing machine. Asubuhi Julia alipoamka hakumkuta Ray. Akahisi kwamba atakuwa ametoka kidogo na muda sio mrefu atarejea. Mlango ukagongwa, kwenda kufungua, kumbe ni rafiki yake Anna. Anna akamuuliza, ulikuwa unadhani ni nani? Mbona ni kama umekuwa disappointed? Asiwe yule mjinga wako Beni. Yaani wewe rafiki yangu sikuelewi. Yaani umesoma na kufaulu masomo magumu huko shule, unashindwa kumove on kwa uchita wako. Julia akaanza kumwambia kila kitu. Akamwambia kwamba Ray alikuwepo usiku wa jana, lakini alipoamka hakumkuta. Akaanza kumuuliza ilikuwaje? Umefurahia? Jamani mkali kitandani. Julia akawa anadai kwamba hakuna chochote kilichotokea. Rafiki yake akamwambia siwezi kukuamini, na kumwambia kwamba alikuwa amepita ili aone na hali gani. Julia akawa amemshukuru. Basi Anna akaondoka zake. Baadaye Ray anarudi anasema kwamba alipata dharura kidogo. Akawa amegundua kwamba Julia amelewa. Basi akaanza kumpa ushauri na kumwambia kuwa anachokifanya sio kitu kizuri, huku akionekana kukasirika. We, Julia akamwashia moto, akakasirika zaidi na kumwambia kwamba atoke, hamtaki tena. Anaona kwamba yeye hamfai, anaona kwamba yeye sio chochote. Akasema kwamba yeye mwenyewe anajishangaa, hajui anafanya nini na mhudumu wa baa. Ray akawa amejisikia vibaya na kuondoka. Julia naye akivurua kidogo tu anakimbilia pombe. Huyu hapa na pombe zake. Mara ghafla mlango ukagongwa. Alipoenda kufungua ni Beni. Beni karudi na porojo nyingi akimdanganya kwamba alishindwa kuwa na ex wake, anayempenda ni yeye. Julia hajiwezi kwa mshikaji, wakaishia kitandani. Ray alipojaribu kupiga simu akala block. Utamwambia nini Julia na Beni wake karudi? Ray huko anazidi kupiga simu bila kujua kama ameblokiwa. Da, maisha ni hatari. Baada ya kupiga kwa muda bila mafanikio, akaamua kumpigia baba yake. Akamwambia, baba, nipo tayari kuja Lagos. Babake akasema, nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini akamwambia, hapana, naomba unifanyie kitu. Huku tunamuona Julia na Beni bado wapo kitandani. Beni akimdanganya kwamba hakumvalisha pete yule mwanamke, alifanya vile ili amkomoe. Pia kamaahidi kuwa ataongea na baba yake, aongee na bosi wake Julia, amrudishe kazini. Baadaye Julia anapigiwa simu na bosi wake akimtaka arudi kazini. Akafurahi sana. Beni akawa anaingia. Julia akamkumbatia na kumwambia, nilijua, nashukuru sana mpenzi wangu, nimerudishwa kazini. Beni akasema, nilikwambia ni simu moja tu, kazi kwisha, na nitafanya kila kitu kwa ajili yako mpenzi, na leo nitakutoa out, twende tukasherekee, maana hii ni habari njema. Kumbe kazi kaombewa na Ray, ila yeye hajui. Jioni Beni akawa amempeleka Julia out kama alivyomwahidi. Kumbe sehemu yenyewe ni pale ambapo Ray anapofanyia kazi. Walipofika Beni akawa amepokea simu na kutoka kidogo. Ray akaja na kuanza kumchana, naona mmerudiana, si ndio? Julia akasema, hayakuhusu, acha kutuingilia. Ray akamwambia, kumbuka kwamba amemvalisha pete mwanamke mwingine. Julia akasema, ameachana naye ndio ujue ananipenda sana. Ray akamjibu, alikuwa akikuchiti, kwani unakuwa kipofu namna hii? Achana na Beni wangu, wewe humjui. Ray akasema, namjua, nakumbuka siku alipokutelekeza mikononi mwa mtu usiyemjua, nilikuwepo pia. Wakiwa bado wanajibizana, Beni akawa amerudi. Julia akataka waondoke, Beni akasisitiza wabaki. Ray akasema, mpeleke nyumbani kama alivyokuomba. Beni akaanza kumtukana akiomba aitiwe meneja amfukuze kazi. Julia alipojaribu kumtuliza Beni kidogo amtandike, Ray akamfukuza akimwambia kwamba hawataki kelele. Beni kwa kuficha aibu akawa anamsukuma Julia akilalamika kuwa ni makosa yake. Walipofika nyumbani, Ben alikuwa bado anapiga simu kwa marafiki zake akiwaomba wafanye kila wanachokiweza ili mradi Lei afukuzwe. Julia akataka kumtetea, Ben akamwashia moto akimtukana. Ghafla akaanza kumnusanusa pombe. Akasema, "He, unaona sasa, kidogo tu nimetoka nimepokea simu, wewe ulikuwa umeshaanza kutumia pombe. Wewe mwanamke sijui wa aina gani." Basi Ben akawa ametoka kwa hasira. Kama tunavyomjua dada yetu Julia, akiguswa tu kidogo ni yeye na pombe. Akawa amechukua pombe na kuanza kunywa. Baadaye Lei akawa anajaribu kupiga simu bila mafanikio. Basi akaamua mpigie rafiki yake Ana na kumwomba aende kwa Julia aone kama yupo salama. Ana alipofika kwa Julia akamweleza kila kitu, jinsi mchumba wa Ben alivyomwacha, kisa eti Ben hakuwa na uwezo wa kuandaa harusi ya ndoto yake. Vile vile akamwambia kwamba alikuwa ameshaapa kwamba hatamsumbua tena, ni vile tu Lei amempigia simu. Julia akawa ameshangaa, amekupigia simu? Ndiyo, amenipigia, ana wasiwasi na wewe. Julia akadai kwamba hajui afanye nini. Ana akamwambia kwamba cha kufanya ni kuachana na Ben kabisa, alafu amkubali Lei. Akamwambia kwamba angalau Lei ni maskini ila anaonekana kukupenda kwa dhati. Ana akawa ameendelea kuongea akisisitiza kwamba Julia akirudiana na Ben akapata shida asije akampigia simu tena. Baada ya siku, Lei uvumilivu ukamshinda, akaamua kuja kumuona Julia. Uso kwa uso akakutana na Beni. Sasa Beni anaishi na Julia, wamesharudiana tayari. Beni akadhani kwamba Lei anakuja kuomba msamaha. Akaanza kuongea akimkejeli, nilijua tu utakuja, haya niombe msamaha, la sivyo utafukuzwa kazi. Lei akawa hasemi chochote, akazidi kumwangalia tu. Ghafla Julia akawa ametokea. Lei akasema, oh, nilikuja kumuona kama yupo salama, naona naendelea vizuri, acha niondoke zangu. Beni kusikia vile, hasira ikamjaa, akamfukuza Lei. Lei akaondoka zake. Beni akamgeukia Julia na kuanza kumtukana. Ghafla simu yake ikaita, kumbe ex wake alikuwa anapiga. Julia alipotaka kuhoji, Ben akataka kumpiga, akaanza kumtukana na kumwambia kwamba na yeye atakuja kufa vibaya kama mama yake alivyokufa kwa ajili ya pombe. Hapo Julia akawa ameshindwa kujizuia na kusema, inatosha, nasema inatosha, nasirudia tena kumtamka mama yangu katika maongezi yetu, sawa? Na ikiwa unataka kujua, ndiyo Raymond nampenda, nampenda sana, ananifanya nijisikie vizuri, ananifanya nijione nina thamani. Wewe unachokijua tu ni kunidharau, kunitishia na kuninyanyasa. Sikia, inatosha, natoka kwangu, sikuhitaji tena, toka. Beni kwa hasira akaondoka zake. Siku iliyofuata Lea akawa amekuja kumwona Julia. Tunaona wamekaa wanazungumza. Lea akaanza kumpa ushauri na kumwambia kwamba itabidi atafakari na ajue ni kitu gani kinachompelekea yeye kukimbilia pombe kila anapozongwa na mawazo. Basi Julia akawa ameitumia fursa ile kumweleza maisha yake ya nyuma. Alimsimulia jinsi yeye na mama yake walivyotelekezwa na baba yake akiwa mdogo sana, hali iliyopelekea mama yake kuwa mtu mwenye huzuni na majonzi yasiyokwisha. Akadai kwamba alianza kuona tabasamu la mama yake alipoanza kunywa pombe. Basi na yeye alivyofikisha miaka 15 akaanza kunywa pombe, akiamini kwamba pombe ndio huleta furaha baada ya mtu kupitia wakati mgumu. Lei alimweleza kwamba anamuelewa, akamwelimisha kuhusu pombe. Julia akawa ameamua kumwaga pombe zote zilizokuwepo mle ndani. Baadaye tunamwona Julia na Lei wamekaa, huku Lei anamhadithia stori ya maisha yake. Akamjuza kuwa yeye sio maskini, pia sio mhudumu wa kawaida na ile bani ya kwake. Vile vile kwamba anatokea kwenye familia ya kitajiri. Alisomea udaktari, kwani baba yake ndio anayemiliki hospitali zote za Greenland zote zilizopo Nigeria. Ila licha ya yote hakuwahi kuyafurahia maisha yake, maana alijikuta akiishi ndoto za wazazi wake, sio ndoto zake yeye mwenyewe. Hivyo akaamua kuja Abuja kujitafuta. Julia akawa amekasirika, akimuuliza kwa nini alimdanganya. Jamaa akajaribu kumbembeleza na kumwambia kwamba alikuwa akisubiria muda mwafaka na hakuwa anajua kwamba anampenda kwa dhati, hivyo amegundua kwamba anampenda. Julia akamwambia muda huu siwezi kukuelewa. Julia akamwomba mwache akae peke yake atulize mawazo. Asubuhi Lea akawa amemfuata Julia na kumwomba angalau amwambie chochote, ila Julia akagoma akidai kwamba alipata nafasi na muda wa kutosha wa kumwambia kila kitu, hivyo amwache awe peke yake. Kwa kuwa mama Lea alikuwa anaumwa na Lea alitakiwa kusafiri kwenda kumwona mama yake, akawa ameondoka, ila hata hakuweza kuagana vizuri. Jioni Ana akawa amekuja kumtembelea Julia. Alipomweleza kila kitu, Ana akafurahia, akamwambia kwamba nilijua anakupenda na ni furaha tele kwangu, maana rafiki yangu anakwenda kuolewa kwenye familia ya kitajiri. Julia akaanza kusema kwamba hawaendani, maana hata hajui baba yake, anahisi kwamba amelaaniwa. Baada ya kusema vile, Ana alikasirika, akaanza kumtukana na kumjuza kwamba naye anastahili maisha mazuri, pia ni binti mzuri mwenye akili, hivyo hata Lea atakuwa amebahatika kupata mwanamke kama yeye. Baada ya siku, Lea akawa amerudi kutoka Lagos, wakaanza mahusiano rasmi. Hapa tunamwona Lei na Julia wanaongea. Lei akawa anamueleza kwamba wazazi wake waligundua kuwa anampenda kipindi alipompigia simu baba yake na kumwomba amrudishe kazini. Wakiwa bado wanapiga stori, mlango ukagongwa. Julia akaenda kufungua. Beni huyo karudi tena. Akaanza kuongea maneno makali alipomkuta Lei mle ndani. Lei akawa anamwangalia bila kusema chochote. Julia akamwambia kwamba walishamaliza kitambo, hamuhitaji tena. Beni akaanza kuropoka kwamba atamkumbuka, yeye ndio mwanaume pekee anampenda kwa dhati. Lei yuko pale kwa ajili ya pesa za Julia, Lei hana chochote, ni maskini, anaanzaje kumlinganisha na yeye? Akaongea mambo mengi. Lei alibaki tu akimtizama bila kuongea chochote. Baada ya Beni kumaliza kujiongelesha peke yake kama mwehu, Julia akasema, "Kwa heri Beni." Beni akaondoka kwa aibu. Hapa ni kwake Julia, rafiki yake ndiye kaja kupokea maua. Jamaa akamuuliza, "Wewe ndiyo Julia?" Akasema, "Hapana, mimi ni rafiki yake Ana. Julia yupo ndani." Ana alipofika ndani akamwita Julia. Julia akaja akamkabidhi yale maua. Walipotizama vizuri wakakuta kibarua kilichosomeka hivi: "Nilikuja Abuja kujitafuta na bahati nzuri nikakupata wewe, mwanamke mzuri sana. Sina cha kusema zaidi ya kumshukuru Muumba aliyekuleta katika maisha yangu, na hii ni ishara ya upendo wangu kwako. Ukifungua mlango hakika utaziona zawadi nyingi. Nakupenda." Walipofungua mlango, Lei huyo na pete mkononi akaingia ndani na kupiga magoti, kisha akasema, "Julia, nakupenda na hakuna chochote katika haya maisha kinachoweza kunifurahisha zaidi ya kuishi na wewe. Hivyo naomba unikubali nikuoe." Julia akakubali. Raymond akamvisha pete, wote wakakumbatiana kwa furaha. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa nami Elias Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Hala.